Mtayarishaji wa mziki hapa nchini Abbah Process amefunguka sababu zilizowapelekea mpaka msanii Marioo kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Abbah anasema uongozi wa baraza umetoa maamuzi kwa wimbo huo wa Marioo wa iPhone Users utolewe baadhi ya matamshi ambayo yameonekana hayana maadili kwenye jamii, ambapo wimbo huo uliweza kufungiwa kwa kuto kuchezwa kabisa baada ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuweza kugundua kwamba kuna baadhi ya maneno yanayopatikana kwenye huo wimbo yana matamshi ambayo hayafuati maadili, na ndipo ambapo wimbo ukapigwa stop usiweze kupigwa sehemu yoyote, na lakini baadaye wimbo huo uliweza kuitwa Marioo pamoja na meneja wake Abbah kunako baraza hilo ili waweze kupata maelekezo zaidi kuhusu wimbo. Kwa mujibu wa Abbah, anasema uongozi wa baraza umetoa maamuzi ya kuwa wimbo huo wa Marioo iPhone Users utolewe baadhi ya matamshi ambayo yanakiuka maadili kwenye jamii, hivyo na kuahidi kwamba wataifanyia kazi hiyo ili wimbo uweze kuchezwa. Wimbo huo ambao ulipokelewa kwa hisia kubwa sana na wadau tofauti tofauti, lakini baadaye ulikuja kugundulika na Baraza la Sanaa Taifa kwamba una baadhi ya maneno ambayo matamshi yake hayana maadili kwa jamii, na hivyo wakaamua kupigwa marufuku kwanza hadi atakapobadilisha matamshi hayo kwenye huo wimbo, basi ataruhusiwa kuweza kufanya.